Nikivuta mie moshi unatoka kidogo kidogo. Ewe nitolee moshi. Jamani kunyweni. Wana raha kinoma. Cheki. Kweli bwana wewe unaiweza, cheki moshi unavyotulia puani. Jamani kweli utamu utamu. Maana halisi ya utamu utamu ndio hii. Nye, kuna mwingine yeyote anaweza kuendeleza hii challenge, lakini sitaki avutie mdomoni. Ila nataka avutie moshi utoke puani. Inawezekana hiyo? Tujitahidi, hela ipo. Kuna milioni 1 plain. Yaani ukiweza kubana ukatoa moshi kwenye pua na mdomoni unaipata hiyo pesa. Mmeshindwa eh? Sasa jamani, huyu naye nani?
Huyu mdogo wangu anaitwa Kadogo.
Anaitwa Kadogo. Kweli, hebu simama. Hebu geuka kwako. Kweli aka kweli Kadogo. Kweli Kadogo. Mimi nimemuelewa kinoma noma aka. Tunaweza tukaongea lolote?
Umeshachoka kula nyama, unataka kula mifupa?
Inategemea, sio kila siku unakula nyama bwana, nyama zinachosha. Siku nyingine unahitaji vitu vigumu vigumu na nini. Yaani kikubwa ni raha tu, hela iishe. Kikubwa si hela au? Leo zamu ya huyu, kesho zamu yako, zamu yako. Ni hivyo tu, mambo ya furaha, tu enjoy maisha.
Huyu hapo. Umemwona huyo? Yani hawa mimi ninavyojua zamani tulikuwa tunawachangisha. Lakini sasa hivi kawazoa wao yuko naye.
Kweli. Madebe, unaweza kunikosea adabu kiasi hiki? Jambo kama hili, jambo la starehe. Wewe mtoto wa kiume, kama umenimisi mwanaume mwenzio, unanipigia simu, bwana Mkojani uko wapi nije tuongee, tupate bia mbili tatu. Unakuja na mke wangu sehemu ya starehe. Jagul, shubastet. Mke wangu unakuja naye wa nini?
Lakini huyu na wewe ni mwili mmoja. Mimi nimekuja kuunganisha mwili. Sasa sijajua wewe ndo kichwa au kiwiliwili au huyu.
Mimi mwili mmoja na mke wangu.
Ndio.
Yaani wewe mme wangu umetuacha nyumbani na watoto, hujaacha hata mia ya kula. Leo uko na mbwa zako hawa unakula starehe, si ndio? Yaani kweli wanaume wakati mwingine hamjielewi. Umetoka na mimi mbali, leo hii unisamini, umeniacha na watoto. Sawa baba, endelea kula raha zako, si umepata hela? Mjanja wewe. Lakini tambua hizo hela zitaisha. Mimi ninachoomba, naomba milioni 6 tu nikafanye maisha yangu. Ukimaliza kula starehe zako utakuja kwa wakati wako nyumbani.
Toba, acha kufuru. Milioni 6 ya nini? Upewe milioni 6 ya kazi gani? Wakati hiyo pesa ni nyingi. Sasa hivi una uwezo ukamchukua superstar yoyote, tunawajua baadhi yao. Ukimdie mtu una milioni 6 kama upepo, unakwenda naye mpaka Zanzibar katika vile viboti, anakaa hivi anajipiga picha. Kwa hiyo hiyo milioni 6 demu mkali kinoma. Wewe leo nikupe milioni 6 ukachezee? Wewe mbona kufuru huyu?
Lakini hiyo milioni 6 ukitoa, huyu atakula na wanao. Wale wanao baadaye wewe ukizeeka ndio watakuinua, watakubeba baba yao. Mpe milioni 6. Wewe uendelee kula bata huko. Bichi kidimbwi.
Chawa! Kam kam kam. Sikiliza kwenye gari kuna pesa nyingi sana. Nataka uingie katika gari utoe milioni 6 tu, wagaia wasilete usumbufu. Jamani, hiyo mwanzo na mwisho tusifuatane.
Ha? Yaani wewe mwanaume mwenzio unamuita chawa?
Hii? Wewe unashangaa kitu gani hapa? Mimi unaweza ukaniita chawa, kunguni, na uwezo wa kukung'ata nyuma na mbele.
Yaani upo kama mkasi yani.
Mimi ninaweza nikakutia ubovu wa miguu.
Nye, toeni maneno yenu makali, mitusi mitusi yenu, katukanieni huko. Msinivuruge kwenye starehe zangu.
Kuna ngapi sasa kwenye hiyo 6? Nimetoka kwenye daladala.
Sasa katika hiyo 6 mtagawana, mtajua wenyewe mnagawana bei gani. Shida mke wangu uko nyuma nyuma sana. Ndio maana pesa unakuta inaenda mbali. Lakini wenzako wanajiongeza. Mke wangu wewe kujitunza uwezi. Ziwa lishaning'inia, yani ukimbeba mtoto ziwa ukirusha mgongoni mtoto ananyonya. Unaviona vitoto vilivyotulia. Chuchukunzi na nini, watoto wamejibeba, watoto oya oya. Yaani wananichanganya. Unapiga mchanganyo kama ana akili nzuri. Jamani, tunyweni tumalize fedha. Hapa kama mtashindwa kumaliza hizi fedha, kuna rafiki yangu mmoja huyu anaitwa Niva Super Mario. Anaiweza hiyo kazi. Nikimleta hapa akianza kupiga piga kelele zake hapa anamaliza kashekula mpaka ada za wanangu. Tumieni hela. Mbona mimi nikivuta moshi hautoki? Hebu vuta. Hiyo oya. Safi. Yaani wewe ndo ninachokupendea tu. Hili bonge la dem piskali.
Sasa Shemeji yangu bwana, milioni 6 si kitu. Milioni 6 hii si kitu. Sasa na wewe ukianza kujiingiza katika msafara ambao alikuwa anaofanya mume wako, sidhani kama utafika mbali. Yeye ana mabilioni yule, ndio maana unamuona anahangaika hangaika huko, hela zile za ulisi zinampeleka peleka. Sasa wewe hii milioni 6, hebu tuangalie namna mzuri ya kuweza kuwekeza ili sikugharimu baadaye. Usije hapa tena ukaanza mara vikoba, mara sijui niende nitafute nizae, mara birthday, maana siku hizi hadi msibani watu wanakata keki. Sasa hayo mambo ukiendekeza, mimi na uhakika utaangamia mapema kabisa. Sasa wewe ulipangaje kuhusiana na hiyo milioni 6?
Yaani shemeji, hivi unavyoniona, tangia nimeipata hiyo hela imetulia tu ndani, sijanunua hata dera jipya. Nipo hivi hivi, nilikuwa nakusubiri wewe shemeji yangu uniambie nini tunafanya.
Yaani kama ulikuwa katika lengo lako. Na mimi nikasema ngoja nikamshauri shemeji yangu, kwa sababu shemeji yangu mimi ananisikiliza. Tumetoka mbali ujue katika ushauri. Nilimshauri mumeo nilivyomuona kakawa mpuuzi, nilivyorudi kwako ulivyonielezea matatizo nikaona ngoja nikushauri sasa na wewe. Na uzuri ni kwamba wewe ni msikivu, kwa sababu mwanamke ni mweka hazina kwenye hii dunia. Sasa viwanja, mimi kuna mtu niliongea naye nikampa hilo wazo. Huyo bwana anaitwa Bwana Mabwanga na wana mradi wao uko unaitwa Almazuri, kazi yao ni kuuzauza hivi viwanja. Ukiingia kwenye mitandao humo unaona. Sasa kwa hela hiyo huwezi kupata kiwanja maeneo ya huko. Mwisho wa siku utakuja kununua nyumba tu Kanyanga ina wachawi, afu utaanza kupata tabu. Mimi nakushauri tafuta eneo ambalo unaona linafaa kabisa kwa wewe, ukienda unatulia.
Mimi napapenda Mkuranga shemeji, maana naona ndo kumetulia kweli.
Umeona? Sasa hata wewe bwana naye mradi wao upo Mkuranga. Sema Mkuranga kuna sehemu nyingi. Kuna Kongowe, kuna Vianzi, Mwandege, au ukienda pale kuna Malela, kule Malogolo, kuna Vikindu, Kisemvule. Sasa wewe ni wapi ambako unapapenda? Kuna Magodani.
Mimi shemeji napapenda Magodani, yaani napapenda kweli, yaani kumetulia, kuna mandhari nzuri.
Ngoja nimpigie huyo bwana Mabwanga huyo. Bwana Mabwanga. Bwana, nahitaji kiwanja bwana, nahitaji kiwanja kizuri, sehemu tambalale kabisa, maji hayafikifiki ovyo. Wapi? Sasa iko cha Magodani. Uko Magodani huko. Basi sawa, mimi nitakuja naye. Ni shemeji yangu bwana, nitakuja naye. Haya bwana, tuchagulie mbele mbele bwana. Si unajua haya kuna maisha baada ya haya mambo. Haya. Shemeji yangu ile limeisha. Tujiandae tu hapo kesho twende tukalipie na huyu bwana, mimi namwamini. Wewe chukua tu hela, anasema 1,300,000 tu. Wewe jiandae hapa shemeji yangu. Kesho twende. Tena ubebe hela kabisa kwa sababu amesema 1,300,000.
Ni rahisi.
Na ameniambia ukubwa wa futi 60 kwa 60. Ni kikubwa kinafaa kabisa.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Basi sawa.
Bwana wangu, una shida gani? Yaani jambo ninalolitaka kwako wewe ni chawa wangu, sitaki nikuone una mawazo. Muda wote mimi nataka nikuone una furaha tu. Sasa toka tumefika naona kama kuna vitu unaviwaza vinatoka vinakuja. Inatakiwa useme shida ni nini? Eh?
Ah, hamna. Unajua nafikiria mengi kuhusiana na wewe. Mimi nafikiria hizo hela zisije zikaisha. Sasa huwaga namkumbuka mtu mmoja ambaye katika akili mwangu hawezi kutoka. Alisema ya kwamba Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, na Morogoro ipo katikati, na katikati ni patamu kweli kweli. Ninaposema utamu ni utamu kweli kweli. Sasa je, bosi, unahitaji kuwa mtamu?
Kwa nini mimi nikatae kuwa mtamu? Kuwa mtamu niko tayari, sio shida yangu hiyo. Niko tayari kuwa mtamu.
Ah, ukikubali kuwa mtamu Lazima uliwe.
Kuliwa inategemea we. Sio kila kuliwa we ukubali. Kuna kuliwa kwingine unakubali, kuna kwingine lazima ukaze. We unataka niliwe vipi?
Mimi sina maana hiyo. Mimi nilikuwa na maana ni kwamba uwe mwekezaji.
Uwekezaji si ndo mambo ya biashara hayo, mambo ya kilimo. Uchukue hela zako ununue mbegu upande chini, alafu mahindi yaoze au yaje yaliwe na nyani. Pesa mimi mambo ya kuwekeza sina mpango nayo. Mabiashara kibao, kuna watu kibao walikuwa na mabiashara, mabiashara amekufa. We bwana, sema shida yako nyingine, kunywa maji unataka kula kula. Mambo ya kunishauri kuwekeza pesa zangu sitaki.
Mi sina maana hiyo bosi. Mimi nikopo nataka nikwambie hivi kwamba nikupeleke, kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Kibuyu. Huyo Bibi Kibuyu ukiweka shilingi 10,000 inakuja 20,000. Ukiweka shilingi 20,000 40. Ikija shilingi 40,000 ukiweka 40,000 inakuja laki. Uone hapo kwamba itakuwa udola hiyo.
Oh, kama desi hiyo ukiweka 5,000 inatoka 10,000, 10, 20. Au ukiweka milioni
Hiyo itakuwa hatari, utakuwa umeua vibe. Yaani itakuwa hatari hatari.
inatoka milioni 2. Mie nani nikatae mihela nje nje? Sasa sikiliza, kitu chochote lazima tuanze na testi, kwa sababu mie tayari nishakuwa tajiri. Ili uniaminishe na huyo Bikibuyu nakupa shilingi 10,000. Hii 10 plain nione imezaa kweli. Baada ya hapo basi mambo mengine yataendelea. Hii hapa.
Ila una madola, una mahela, una mashine nini? Karibu, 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 karibu. Karibu, njoo taratibu. Kamkalanga dibwela. Kamkalanga dibwela.
Mkojani, karibu sana Mkojani.
Asante.
Mkojani, usimuone geti wangu bado dogo sana. Mimi ndo bibi. Bibi, nasaidia matatizo yote.
Anamaanisha yeye ndo Bibi Kibuyu yule niliyokuambia sasa.
Mkojani, nataka furushi.
Furushi, furushi mie la nini? Kama ningekuwa nataka furushi, si ningeenda zangu Tandale pale. Furushi la shilingi 40,000 unazunguruka nalo daa nzima. Kwenye sagura sagura unajitwika kichwani bunge la furushi. Mimi nataka hela bwana, ongea vizuri na mganga wako.
Aha, sio furushi hilo unalomaanisha wewe. Furushi pesa ni furusi.
Nataka.
Kwambia hapa ndio matatizo yako yamekwisha kabisa.
Kitambala tundu, tungu, napenda kutolo.
Anamaanisha hivi, leta kitambaa chekundu, leta chungu, tatizo lako linaweza likawa limeisha. Anasema hivi kwamba kwenye chungu mule utatia hela, afu utaenda kuzifukia, zinakuja mara mbili.
Hiyo nani akatae? Mwambie niko tayari hata leo, niko tayari. Nahitaji kweli hiyo fedha. Nani na shida nayo?
Sasa anasema kwamba ukipata na wewe, yani na yeye usimsahau.
Siwezi kukiuka masharti. Yaani unisindikize kwenye utajiri alafu nikuache. Lazima hizo pesa tutumie wote Bikibuyu. Yaani ni hivi dole dole.
Pesa tamu sana.
Umesemaje hapo?
Unajua pesa tamu sana.
Unajua hela tamu sana.
Hajashinda bia tamu kuliko pesa bwana. Bikibuyu ne. Dugu dugu du ajigijigiji brrr agagugulugu gulugulu. Shishala gulugulugulu agulu. Bikibuyu kama kashaanza kunielewa huyu.
Si niendelee kuchombeza chombeza, naweza kankubali nikakaa karibu na mganga nikawa nimejiweka karibu na utajiri. Yaani kila akipukutika na mwagika miele nenda zangu kidimbwi. Algululu.
Tunaenda.
Anasemaje?
Anasema hivi yani kwamba tunaweza kwenda, ila tukitembea hivi tusigeuke nyuma. Tukigeuka nyuma tu tunageuka sisimizi.
Si ndio vizuri hiyo nikigeuka sisimizi. Naenda kukaa kwenye makopo ya sukari, nikichoka kurambaramba sukari, naingia katika mikate, nikikaa kwenye mikate kanitapata mimba, tunazaliana, tunakuwa wengi, sisimizi msafara unakuwa mrefu kama ule wa siafu, tunatengeneza tengeneza vibanda banda vyetu. Wewe twende, acheni ujinga wenu kugeuzana sisimizi mie haku. Fukua, hebu fukua nione kweli hela zinabadilika.
Mutiliwena
Hai! Bwana, kweli hela kweli bwana, ilikuwa 10,000 zimezaa.
ndio mjue yule anaitwa bibi.
Bikibu, wewe sikiliza. Huu mchongo tusiucheleweshe. Mimi najua wabongo wakisikiaga jambo kila mtu atataka. Hapa cha msingi ni kuelekea benki usiku tuje kufukia milioni 10, tuje kuchukua milioni 20. Raha iliyoje kuogelea beach kidimbwi, mnaona tunavyoenjoy eh? Tunakula maisha, alafu nyinyi ndo madem peke yake niliokubali, mmekubali kubari zina mie. Au niogelee ile ya kula live kama kambare ile, alafu miguu naiweka juu. Jamani, nataka tucheze mchezo wa kuzamazama. Yaani hapa ni hesabu 1, 2 mpaka 3. Tunazama wote alafu tunaibuka wote, au vipi? 1, 2, 3. Raha. Mengine amenipita puani, mengine masikioni, alafu kumbe ya maji kaa na chumvi. Laiti ningejua mwanzo ningekuja na ndimu hapa na kipande cha mkate. Yana radha kama supu. Hey, oya, sikilizeni. Nina idea nyingine, mimi nachotaka tufurahi. Mbona mchangamki jamani? Hebu tucheze ule mchezo wa kutekenyana na geukia huku tunahesabu 1, 2 mpaka 3. Mnanitekenya sawa eh?
Wa Mkojani? Umeingia umelipia humu?
Nilipie kitu gani bwana? Mimi mteja wenu nalipa kwa delivery.
Lipia risiti iko wapi?
Risiti kesho kutwa kuna hela yangu iko kwa bibi mmoja anaitwa Bi Kibuyu huko, kuna hela kibao nikija nalipa madeni yote hapo.
Humu kwa utaratibu wa ofisini hapa, kama ulipie ndio naogea.
Oya sikiliza wewe, acha kuninyanyasa bwana. Mimi mwenyewe najenga bunge la jumbo huko Kinyerezi. Haya madude nitayaka matatu haya.
Toka, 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 lipia kwanza.
Sasa mimi si mteja wenu kila siku unanitoa nishai mbele ya mademu na wewe.
Haya, toka, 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 toka. Ndio, toka.
Au sio unaniletea noma eh? Oya mademu zangu mapiskali. Twendeni tukatulie nje kule tunywe hata maji na karanga baridi tu.
Kumbe Mkojani hapo hujalipia eh?
Sasa nilipia kati kuogelea mjui nalipia sinaingia hasara tu.
Jalipia.
Toka hapo, toka, toka.
Yes, tunatoka mzee, maneno mbona mengi? Kililetea ujeuri, nitayatibu haya.
Toka, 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 tibua tu.
Atakuwa ogi mtu alafu kizidi ujeuri naingia katika maji na kufa watu wakijua swimming pool kafa mtu wengine pate hasara.
Wewe kufa tu, lakini toka, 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 toka.
Twendeni madem zangu, twendeni.
Toka, toka, toka.
Anzeni kutoka nyie kwenye maji. Mimi ni wa mwisho.
Toka hapo, toka. Wewe umelipia, unaingiaje tu bila kulipia?
Pandieni hapo. Pandia hapo. Pandia hapo hapo. Ehe. Ah, wewe usitoke. Wewe tubakie wawili.
Naona unachoma choma mboga hapo.
Na sheria ya tembele lazima uiname ndio ulichume.
Kumbe choma mboga ndo inavyokuwa hivyo. Haya, nimefika mpaka huko mlangoni na gonga gonga hodi pale na nini. Lakini unapapo kimya. Mke wangu katoka kaenda wapi?
Mkeo sio kama kaenda wapi wala hajatoka. Mkeo kaama. Kabeba watoto, kabeba vitu vyake, kaniambia Mazahoro mimi naama. Siwadai kodi, siwadai umeme, siwadai maji. Lakini kaniambia anaama.
Kahama. Anahamaje bila mie mumewe kunipa taarifa? Anyway, kahamia wapi?
Kwenye kwa miapi hapo sijui, ila najua tu kahama.
Hujui kwa nini wakati wewe ndo rafiki yake wa kufa na kuzikana? Safari zenu zote mlikuwa mnakwenda wote, akienda huku naye, akirudi huku naye. Leo uje kuniambia hujui, hujui vipi?
Huyo mkeo mimi sio mwenzake. Mwenzake ni wewe mme wake.
Haya, tuachane nayo yote. Umeniambia kodi yake haijaisha, na ni kweli kodi toka nilivyolipa haijakwisha. Nisaidie funguo ya lile kufuri pale, nikafungue, nitafute kijimkeka, nijistiri, asubuhi nijue naanzia wapi.
Hivi unajua unachekesha sana wewe. Hujui sheria za nyumba? Hujui? Mtu akihama lazima mpangaji mwingine aingie. Mkeo kahama, mimi nikaenda kumtafuta dalali huko, kashaniletea mpangaji, kile chumba kina mpangaji.
We ng'ombe hunijui. I say, sasa hivi nitabadilika. Huwezi kunidhurumu pesa yangu ya kodi. Kodi haijaisha, unapangishaje mpangaji mwingine? Nataka funguo, nitauvunja mlango ule.
Kwanza unachelewa. Hivi unajua wewe sikufahamu eh? Na umjua hapa ni mkeo. Nashinda naye mchana usiku. Na mkeo kahama, kaniambia Mazahoro pangisha, nifanyaje? Chumba changu kikae kenyewe kibomoke, nimeshapangisha. Kosi kutambui.
Anyway, nisitafute mabalaa ya bure. Unajua kuna muda mambo yako yanavyokwenda mrama, kila mtu anakutafutia sababu ya kugombana naye. Mama Zahoro unatafuta sababu ya kugombana na mie. Sitaki nifike mbali. Pika huo ugali nile, nikaendelee na mihanjo yangu mengine.
Wewe unajua kama hapa mjini maisha magumu, kila kitu bajeti. Sijui unasubiria nini?
Bajeti si mijani tu imejiotea porini.
Kwa nini kwako hajajiotea?
Sina ardhi, ingekuwa nayo yangeota.
Ndio katafute.
Punguza roho mbaya, unenepi. Unakuwa na roho mbaya ya ajabu ajabu, majani yamejiotea tu, unakuwa namna gani? Nyumba zenyewe za urithi hizi, ingekuwa nyumba yako ingekuwaje? Nyumba yenyewe muda wote ndugu zako akichechamasi inauzwa tu. Tuulize sisi, tushapitia.
Mijitu mingine bwana. Ishafilisika huko unakuja kutupigia kelele. Alafu watu wakifilisikaga wanakuwaga mataila eh? Unaletea tumbo tumbo hapa kama mjamzito.
We, mimi mjamzito. Ujuri unaupata wapi? Kwa fensi ya makuti. Hapa mchawi ni kibiriti, tunakuja na sigara. Tena kibiriti changu wala sikitesi kukisumbua kukiwasha. Na washa sigara kile kipisi nikiweka hapa napatia moto. Alafu nione hayawani wako utafanyia wapi? We vipi we binti unakuwa huna haya? Toka zako.
Mkojani, mimi nilikwambia tangia mwanzo, huyo bibi ni tapeli. Angalia sasa amekutapeli, sasa ubaki mweupe, huna hata kitu.
Kweli ule bibi tapeli kweli. Yaani kweli duniani tapeli hata hana alama. Tuachane nayo mke wangu, si ndwele tugange yajayo. Ndio maana nimekufuata sasa, kwa sababu wewe ndio pumziko la maisha yangu. Unipe ukarimu na kuniliwaza liwaza wakati nataka kujipanga upya.
Laha. Mimi nikupe raha kama nani? Mimi mkeo. Raha kwa mkeo. Mimi hapa ni pesa tu. Na wewe sasa hivi umeshaishiwa pesa, tuweze kuendelea wote mimi na wewe.
Jamani, si tulikuwa tunaambiana katika mahusiano kwamba mapenzi ni shida na raha. Kumbe ulikuwa unanidanga.
Sikia nikwambie. Tena unisikilize kwa makini ninavyokuambia. Mimi hapa naishi na mtu wangu. Ndio ninayekaa naye hapa. Tena sija kaukuta hapa akakupiga akakuvunja meno yote ya mbele akakuua hapa.
We, nani wa kunipiga? Mimi naweza nikapigwa na mtu? Sio ndo wale askari wa Ukraine tunaotafuta huko kwenda kupigana na Putin. Wewe usiniambie upuuzi. Ukitaka kuleta habari za vurugu, vurugu zinapigika kweli, inapigwa mtu ngumi 21 analala. Sina unyonge katika mapenzi. Afadhali ulivyofika chawa wangu. Nisaidie kunitipitishia kwa shemeji yako.
Kunjani wena? Mufyeto. Yebo yebo.
Mapenzi pesa, sura tutavumiliana. Yeye hana haja ya sura yako, ana haja na pesa zako, hahitaji hata kukuona.
Sasa pesa si ishaisha na mchongo wote si umeuweka wewe. Wewe si ndio umenipeleka kwenye mambo ya utapeli yale. Bahati yako kwa sababu mshikaji wangu wa karibu, ningekuwa sikufahamu saizi kesi ilikuwa inaanzia kwako na kufunga na unanyongwa. Pesa zangu ni nyingi, 10 milioni plain.
Hutoweza. Umemwona huyu?
Huyo tushamalizana bana, kwani mtu akikuuzia kitu mpaka mfatane fatane? Oye mzee, mbona unafosi undugu?
Ah, we gari si umekuja kukodi?
Gari nimekodi.
Milioni 3 imeshaisha. Kila siku shilingi 50,000. Mpaka leo hii hela imeisha.
Kwa kumbe nilikuwa nimelewa jamani. Mbona mliniambia gari nitakuwa nayo? Hayo mambo ya kukodi mnayoongea sasa hivi. Oya gari yangu ile.
Yaani kweli katika akili yako timamu kabisa, gari kama ile nikakuuzie milioni 3?
Sasa kwani ile gari inauzwa bei gani kwa upumbavu wako? Si maboksi tu yale.
Ile gari milioni 50.
Sasa kama niyo milioni 50 jamani, siku ile tunapeana hizo milioni 3 nilikuwa na milioni 45. Mie chizi magari ningewapeni hata 35 nikabakia na milioni 5 ya kushoneshea masuti, basi ningelala kwenye gari.
Ah, tatizo ulilala, lete ufunguo wangu.
Funguo tena.
Kwani nilikupa kadi?
Kumbe kweli gari ni kadi. Wewe uliniachia gari tupu, kadi ukabaki nayo. Mbona haya mambo leo yananigeuka kwa siku moja jamani? Mimi narudije nyumbani?
Ah.
500.
Hiyo utachukua nauli.
Sisi ndo walimu wa walimu, walimu wote sisi ndo mwalimu wao. Kazi yetu sisi ni kuwafundisha watu kama nyinyi.
Oya nyewe walimu, sasa bora mnifundishe na mimi pesa zangu zirudi nitapeli watu wengine. Ngoja nikafundishwe na walimu. Toka mwenyewe mbwa. Oya jamani, nyie si mnaelekea mjini? Na mimi naomba nipeni lift basi twende wote.
Mjini wewe una kibali wewe?
Kwenda mjini mpaka Kibali.
Oya, katika hela zako si umebakisha simu 500? Chukua daladala basi.
Nimekula kwako.
Yaani chombo ile na yeye ile. Gari yangu ile. Ndo sioni tena. We miss you bro. Oya, bye bye. Nishakuwa maskini.
Tuntu. Hodi wenyewe.
Karibu.
Hapa. Ha, mke wangu. Wow. Yaani muda wote uko vile vile na uzuri wako, hujabadilika kitu chochote. Alafu wewe kwa akili yako ya kijinga kwamba utanitoroka mmeo. Kugombana kupo. Yaani ulivyokuja kujificha huku Mkuranga, mimi niko kaa paka. Paka unakaa Kariakoo. Unaenda kumtupa Mbagala, unamtia kwenye kiroba. Kile unakompitisha mwenzio anakojoa. Ukimtupa tu kule pu, unajipakiza boda boda, paka ananusa mpaka pale Kariakoo unamkuta mlangoni. Ndio mie Mr. Paka. Aya, za siku na mwanangu Chituntu anaendeleaje?
Mke wako nani hapa? Nani mke wako? Kwa ndoa ipi? Eti Chituntu, una mtoto wewe? Ulizana nani? Eh? Mimi wakuzana wewe? Wewe ulikuwa utuachie hata hela ya kula. Leo hii eti mwanangu Chituntu. Huyo mwanao alikuwa anakula mawe. Unikome usinizoe, sawa eh? Lione ovyo.
Alemawe vipi tena? Alemawe yeye meli. We sikiliza, usijitoe akili. Mie ni mumeo na nimekuja kuangalia familia Madebe na Kanga.
Habari yako?
Habari ipi wakati umevua upande wa kanga mke wangu, afu unatoka toka majasho, si umetoka kuoga?
Sasa umekuja kwangu ndugu yangu. Kwa hiyo inatakiwa nikusalimie. Eh? Huyu mke wako? Huyu mke wangu, yani yule ulikuwa unaita wewe, sasa hivi ndo naita mimi. Ninayoita mimi ndio natakiwa uite wewe.
We mbona una ushikaji? Jinsi tulivyohangaika kutafuta maisha, tulikuwa tuko pamoja, lako langu langu lako. Leo hii unakuja unanigeuka. Basi nigeuke katika mali, katika kila kitu, lakini sio kwa mke wangu kipenzi mama Chituntu.
Wewe ulimtelekeza huyu, eh? Sisi sasa mashababi ndio tumemchukua. Kwa hiyo sasa hivi kuwa mpole hapa. Umekuja katika nyumba ya watu.
Alafu wewe, yani mimi nakujua Madebe, akili zako zilivyokuwa za kijinga. Ni ile milioni 6 ile ndio imekutoa utu uje kutumia hela ya mwanaume mwenzio. Yaani milioni 6 yangu uifanye ufuska hapa eh?
Pumbavu nini wewe? Kelele kwanza, milioni 6. Wewe unadhani milioni 6 ndio ingejenga hii? Wewe mbona ulikuwa na bilioni 1 na umeshindwa kujenga nyumba kama hii? Wewe unajua ni milioni 6 ndio imejenga. Sasa ninachokuelewesha, mimi huyu nilikuwa nampa mipango mbadala. Mipango ile ilivyoendelea, ile hela ilitumika katika kuwekeza. Wewe unakumbuka nilikupa 500 ile? Ndio ilitoka katika ile milioni 6. Ndio maana nikakupa ile 500. Sasa mimi huyu sasa hivi, huyu ni wifi yako.
Wewe bwana, na wewe niache ushamba mke wangu. Wenzako wanavyotaka kuchukua vingasti, wanatafuta wale mabraza meni, ma handsome boy kama vile kina Kusa, unaona kabisa watoto by show I love you baby. Wewe leo unakuja kulichukua jitu la ovyo unalifanya kingasti, hela yangu mnaifanyia ujinga.
Yule Sambo yule mweupe tu.
Wewe kwa maisha yako, sura yako ni ya kufanya kazi, sio kutumia hela ya mwanaume mwenzio. Utakiwa kwa kingasti.
Wewe mwenyewe mbona ulikula hela za mwanaume mwenzio? Ile milioni 6 yako.
Yule sio mwanaume mwenzangu, ni baba yangu, hela ya baba yangu ile.
Sasa babako sio mwanaume mwenzio?
Ame babako.
Eh, pumbavu nini wewe? Twende bwana.
Mkojani, naomba uondoke.
Hapa kuondoka hakuna kuomba mke wangu. Huyu anatakiwa aondoke tu hapa. Sasa siku nyingine usikaribishe karibishe wajawazito kama hao.
Mke wangu namjua huyo Madebe. Mimi namuonea huruma ni huyo mke wangu tu, kukuchukua wewe kufanya kingasti. Yaani wewe ndo anakulea hapa. Mimi nakujua wewe.
Unanijua eh?
Nakujua vizuri.
Eh. Apia.
Mimi niapie tena.
Ndio.
Kukujuaje labda?
Tajua wewe mwenyewe.
Yaani mambo yamekuwa magumu ghafla. Mke wangu ndo huyo kachukuliwa na rafiki yangu kule beach Kidimbwi, hawanitaki, wameni blacklist. Small Planet napo wameni blacklist, kitambaa cheupe ndo kabisa wameni blacklist. Haya, naenda wapi? Machawa wote wameni blacklist. Maisha yamebadilika ghafla. Yaani kweli maripo ni hapa hapa duniani, nimelipo hapa hapa Mkuranga, duniani mbali. Na leo nimekubali kweli mgaagaa na upwa asitukane wazazi na ungali.